Na serikali ikiahidi, nyie mmeshatekeleza na sisi tunatakiwa tusiwakwamishe, kwa sababu wengi mmeshindwa kujenga kwa wakati kwa sababu ya migogoro. Na lengo letu tuko hapa ni kuona unaanza ukiweka pale tofali lako, mtu asiibe, aelewe kuna serikali, sio unaweka tofali kesho hazipo, si ndio? Na ndio maana sisi hatuko hapa kumkamata mtu wala kumuonea mtu. Naomba niwahakikishie hilo. Tuko hapa kwamba ukiona simu ya mtu iko hapa iheshimu, sio unakwapua. Hujui simu mkurugenzi ameipataje au amejichanga kiasi gani. Kwa hiyo wengine wanajipatia pesa tu. Kuna mama mmoja hapa amepigwa milioni 3. We mwanamama hana kazi, milioni 3 kuipata ni kazi ndogo? Pana tena, ngoja nikwenda kofia. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila mtu anapata kilicho chake. Hatumuonei mtu, hatumsingizie mtu. Yale yote yaliyotokea nyuma tulishasameheana. Sasa hivi tulikubaliana, tunaenda kuhakikisha kwamba kila mtu anajua hiki kiwanja ni cha kwangu. Mtu akija akitaka kuuza anaambia we, kiwanja cha Maimuna hicho acha, anaogopa. Kwa hiyo ndio maana tumesema sasa unamilikishwa eneo lako linakuwa la kwako, sawa? Unakuwa na la kwako kiwanja, hata kama na document, kitu cha kwanza ni hati, na ukishaandikiwa hati, yani wewe hata ukuta nyumba unaulizwa hata wewe mwenyewe kuibomoa. Kwa sababu gani? Amenunua eneo ambalo sio la kwake. Kwa hiyo lengo la serikali ni kuona mnaishi kwa amani na upendo, kila mtu anafanya kitu chake. Kama mtu una eneo kubwa, unamuomba jirani, jirani, una heka 2, naomba nikatie robo, kwa makubaliano, mnaandikishana, unamlipa, basi unaweka hapa jirani yangu, nikishiwa chumvi utanipa sukari, ukishiwa sukari utanipa, si ndio ujirani huo? Sasa hatupo kumuumiza mtu. Sisi tunatafuta wanaowaibia na kuwatapeli, hao tutawapiga show mbaya sana. Yaani unapigwa zigizaga kama unavyogonga kokoto, hujui upige kiunoni, kichwani, miguuni, kwenye kuchwa, ili mradi nundo imeingia, amesikia kokoto imepasuka. Ndio tunadili nao madalali na hatutowaonea aibu. Sasa basi, wakati nimetangaza siku 14 zile za mwanzoni, si ndio? Watu mlikuja halmashauri kujiandikisha, wenye maeneo, wenye nyumba na viwanja, si ndio? Sasa wale wote ambao mlikuja halmashauri kujiandikisha wenye viwanja, kaeni hapa tuanze kazi. Kama wewe hujajiandikisha kabisa halmashauri zile siku 14, njoo huku. Kama ulikuja halmashauri ukajiandikisha ofisi ya ardhi, njoo huku. Tuanze haraka haraka sasa hivi. Kama ulienda halmashauri Kisarawe, kama ulienda halmashauri Kisarawe ulijiandikisha una kiwanja, kaa huku. Ambao haujajiandikisha kabisa, unabaki upande wa DJ.